Kuna methali moja mimi napenda sana kuitolea mfano. Wanasema at-tajwi' yuaddi ila tarki. Ukiwa una njaa, ukiwa huna uchumi, basi unaweza kwenda kumsujudia mtu. Ukishakuwa una uchumi tu. Na mimi huwa napenda kutoa mfano wa vijana sasa hivi wamekuwa chawa. Mtu anamsifia mwenzie, anamwambia dhambi zako nipewe mimi. Ukifa uozi na ukioza unuki. Sanamu lako lijengwe posta. Haya ni maneno ya mtu kawachawa kwa sababu uchumi hana. Lakini ukiwa na uchumi huwezi kwenda kumsujudia mtu. Pia uchumi unampelekea mtu anakosa ule uhuru wa kifikra. Kuna jambo unaweza ukaliona hili halipo sawa, lakini yule ni tajiri. Wewe unaogopa kumwambia, nikimwambia huyu ataninyima pesa, nikimwambia huyu nitalala njaa, kwa sababu huna uchumi. Ndio maana Alimamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi anasema man lam yaakulu min fasihi lam yantiq min aklihi, yule ambaye hawezi kula kutokana na uchumi wake hawezi kuongea kutokana na akili yake. Ikiwa una uchumi huwezi kuongea kutokana na akili yako, utaongea kwa matakwa ya yule mwenye uchumi anavyotaka, kwa sababu yule ndio anakupa kula. Kwa hiyo uchumi unakupelekea wewe kupata heshima na kupata ule uhuru wa kifikra.